Acha inyeshe, acha inyeshe. Kulukaluka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Labda niseme wanasimba wenzangu, ule wakati wa pasi milioni, pasi biliani, pasi minyamanyama, pasi mikacholi, misambusa umerudi. Kama utaki endelea kuwa mjeuli. Niwaombe wanasimba ulioko mikoani, kama utanisikiliza kwenye vyombo vyetu vya habari, YouTube, kwenye nini, panda basi, anza kuja Dar es Salaam, njoo Lupaso kwa Mkapa. Jumatatu tuna jambo letu. Tuliiteua siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 kuwa Simba Day, ambayo ni all day Tanzania nzima, watu hawaendi makazini. Walioko mikoani ambao hawawezi kuja Dar es Salaam watakaa kwenye runinga wanamwangalia mnyama anafanya nini. Wewe uliyoko mjini, zima TV, tukutane Lupaso mapema. Tiketi zinauzwa, tiketi zinauzwa kwa bei ile ile. Wenzetu walimaliza pesa kusajili ufunguo, ndio maana hata viingilio vyao wameweka vikubwa, wameshindwa kuwaangalia watu wao, wananchi wao. Sisi tumewaangalia Watanzania, ndio maana viingilio vimewekwa kwa ajili ya Watanzania. Kwa kila mpenda mpira atakuja kumwangalia Papa Osman Sako, utakuja kumwangalia mtu anaitwa Okla, utamwangalia mtu anaitwa Okwa, utamwangalia mtu anaitwa Mohamed Otala, utamwangalia Clatous Chota Chama, fundi wa mpira, pasi milioni, pasi 350. Kama kawaida, njoo uangalie wachezaji, njoo muangalie master pasi, beki anayepanda na kushuka, Shomari, show me the way Kapombe. Niwaambie tu wana Simba, vaa jezi yako ya mnyama, tukutane Lupaso kwa Mkapa. Ukivaa jezi yako imeandikwa SportPesa, nenda chukua pasi, washa pasi. Katika kile kinani cha pasi kuna sehemu pameandikwa cotton, pitisha maandishi ya SportPesa yatupilie mbali huko, weka mbeti ndani ya kifua chako. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona najidai kwa bilioni 26, bilioni 26.1. Ukiona watu wameweka bilioni 26 na ya kutolea, hatari nusu na robo. Njoo mapema Mkapa, mapema sana tukutane Mkapa. Njoo uiangalie Simba yako, usihadisiwe. Njoo muangalie mnyama, tunakwenda kwenye ligi, tunakwenda kwenye mashindano makubwa. Ndio maana hata ukiangalia Simba anaanza na form 6, wengine wanaanza na form 4. Ukiangalia mashindano ya kimataifa, kuna lijitu linaanza mwezi wa 9, Simba anaanza mwezi wa 11. Ndio utaangalia ukubwa wa klabu. Tuko tofauti. Na hata ukiangalia kwenye jezi, namshukuru wameiunga serikali kwa jezi, wametoa jezi za sensa na makazi. Ukitaka kuangalia nyumbani kwenu, tafuta ile jezi ya majani ya chai, utaopaona nyumbani kwenu. Hata kama unakaa usijui wapi huko Mwanalumango Msanga, angalia utaiona kwenye ramani. Ile nyingine utayaona majina kama babu yako alifariki miaka 80 iliyopita. Kwenye jezi nyeusi utaangalia jina utalipata. Jezi nyingine ile utaangalia channel mule unaweka, ukiitaka ITV, YouTube unaweka kwenye vile vidoti wameweka kwenye ile jezi nyingine, kwa sababu watu hawaangalii viwango vya jezi. Ogopa sana jezi ambayo imetengenezwa kwa pamba. Mtu anayevaa nguo ya pamba usufi iko juu sana. Cotton tumezizoea, watu wanaendelea kuzivaa nguo za cotton. Acha umbea, acha kelele, njoo Lupaso umwangalie mnyama Jumatatu. Ni siku ambayo kila mtu aendi kazini, ni siku ya all day ambayo Tanzania wameiweka kwamba ni siku bora. Watu wakitoka kwenye mambo ya nane nane wanakwenda kukutana na mnyama anafanya jambo lake pale Lupaso Mkapa. Tukitoka hapo tarehe 13, iwe jua iwe mvua, afe Masai afe Mang'ati, litakufa jitu. Hamtoamini macho yenu. Mbagala hapa tunapanda hapa karibia na jengo letu la Sunderland, unakwenda Lampard Electronic, tiketi zipo. Ukienda Ubungo pale flyover tiketi zipo. Ukienda Buguruni tiketi zipo, na ofisi zote za TCCL tiketi zipo. Nunua tiketi yako kwa bei rahisi tu, 5,000, 7,000, 10,000, 20,000.
Sehemu nyingine tiketi hakuna. Ukienda VIPB tiketi zimebaki kidogo. Tiketi za 200,000 platinum zimejaa. Ndio ukubwa wa Simba. Wao wanafikiria kuifunga Simba tarehe 13. Mimi nafikiria kucheza na RS Berkane, mimi nafikiria kucheza na Raja Casablanca Morocco, mimi nafikiria kucheza na Ahli ya Misri. Wao wanafikiria ukasome shule ya msingi Tandale, mimi nafikiria nikasome chuo Makerere Uganda. Tuko tofauti. Kila ubwabwa mimi napiga biriani. Hatari sana. Ni